Vita ya hatima ya maisha yako huanza tu mara baada ya mwili kuanza kutengenezwa au kutaka kuanza kutengenezwa. Namaanisha hivi, hatima ya maisha yako huanza mara baada tu ya mwili wako kuanza kutaka kutengenezwa. Filosofi ya mtu kuzaliwa iko hivi. Kuna mtu soft copy anayeitwa roho. Yaani ni mtu soft copy anaitwa roho au pumzi ya uhai. Na pia kuna mtu anaitwa hard copy. Huyu mtu hard copy ni mtu ambaye unaweza ukamshika, yani ni mwili, ni mwili wako wewe. Sasa huyu mtu soft copy asili yake ni kutoka mbinguni kwenye ulimwengu wa roho. Yaani vitu vyote kwenye ulimwengu wa roho huwa ni roho, vitu visivyoshikika wala kuonekana, havionekani kwa macho ya miili. Na huyu mtu hard copy asili yake ni madongo, yaani ni miili. Miili imeundwa ikawekewa mayai, kwa maana ya mayai kwa wale wanawake, lakini pia mbegu za kiume kwa wanaume. Hili somo nimelizungumza sana, nimelifundisha mara nyingi sana. Sasa huyu mtu soft copy anabebwa na mtu hard copy. Yaani huyu hard copy ambaye ni mwili ni nyumba ya yule mtu soft copy. Maana yake tunamaanisha kuna mtu wa ndani na mtu wa nje. Kwa hiyo tunaposema roho ni wewe mtu wa ndani ambaye ni wewe original. Huyu anayeonekana ni feki. Huyu anayeonekana kuna baada ya muda hata kuwepo. Lakini huyu ambaye haonekani ambaye ni soft copy, kuna baada ya muda ata exist kwenye ulimwengu mwingine, ulimwengu wa soft copy, ulimwengu usioonekana kwa macho ya nyama. Ukisoma Wafilipi sura ya 3 na mstari wa 20 utaona asili yake ni wapi. Lakini pia ukisoma Waebrania sura ya 12 na mstari wa 9 utaona asili ya mwili ni wapi. Kuna chanzo cha huu mwili ambaye ni mtu hard copy na kuna chanzo cha huyu mtu soft copy wa ndani, roho, kuna chanzo chake na yeye. Ukisoma pia Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 44 hadi wa 49 utaona mtu soft copy anaishi wapi na mtu hard copy ni wa wapi. Kwa ufupi iko hivi, mtu soft copy na huyu mtu hard copy wanafanana kabisa. Ila sasa huyu mtu soft copy kabla hajaja kwenye ulimwengu wa miili ni lazima aingie kwa huyu mtu hard copy au mwili, na kishaingia ndipo anaonekana sasa duniani. Duniani ni sehemu ya viumbe ambavyo vina miili. Sasa haji bulebule, anapokuja anauvaa mwili, anapokuja anakuwa amebeba kitu, amebeba kusudi, amebeba jambo la kuja kulitimiza kwenye ulimwengu wa miili. Hicho kitu alichokibeba ili akitimize sasa tunakiita hatima. Kuna hatima ya maisha yako. Sasa hii hatima ya maisha yako inajulikana tangu kuzaliwa kwako au tangu hujazaliwa. Tunaweza tukasema tangu haujazaliwa hatima inafahamika. Yaani kabla haujaingia kwenye mwili wako, hatima ya maisha yako inasomwa na mtu wa ndani, yule mtu soft copy, ili atimize kusudi linalomfanya aje duniani kwenye ulimwengu wa miili au vitu visivyo au vitu vinavyoonekana, ni lazima avae mwili na kusudi hilo linabeba hatima ya maisha yako. Inawezekana ukaingia kwenye mwili ukiwa umepangiwa kuwa na hatima fulani, kuwa fulani hapo baadaye, na badala yake usiwe yule ambaye umepangiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya vita ya hatima ulioibeba. Kuna hatima ambayo umeibeba, lakini kuna vita ambavyo vinapigania hiyo hatima ulioibeba. Kuna mambo ambayo yanatokea, ikiwemo kupewa kifungo cha hatima bila wewe hata kujua, Au vifo kabla ya wakati, tunaita premature death, na sababu zingine ambazo maana zipo nyingi, sababu nyingi sana. Lengo tu kupigana na hiyo hatima ulioibeba ili ujue upo kifungoni juu ya hatima yako. Zipo dalili ambazo huwa zinakujia. Hizo dalili ukipata somo ambalo nimeliandika linaitwa Zijue limeandikwa mbinu nne kwa mujibu wa kisaikolojia, mbinu nne kwa mujibu wa kisaikolojia kuligundua kusudi ulilolibeba. Ukikisoma hicho kisomo ambacho nimekiandika, ni kitabu ambacho nimekiandika, yani utajigundua, utagundua ni vitu gani ambavyo vinakereketa sana ndani yako ya, na vinaonyesha kabisa kwamba hapa upo kifungoni, upo kifungoni, unatakiwa kuwa mahali, wewe sio wa hapa, unatakiwa kuwa sehemu fulani. Ehe. Au unaweza ukafuatilia pia somo nimelifundisha YouTube linaitwa Tambua Kusudi au Zijue au mbinu nne kwa mujibu wa kisaikolojia kuligundua kusudi. Ni semina day ya kwanza hadi day ya tatu. Ukilisoma, ukilifuatilia hilo utajifunza mambo mengi sana. Unapozaliwa tu, kwa maana nyingine tunaita unaposhushwa kutoka mbinguni ukavaa mwili ili uonekane duniani kwenye ulimwengu wa miili, hapo ndipo utaanza kuisoma hatima ya maisha yako, kusudi ulilolibeba. Sasa vita inaanzaje? Inaanza pale unapoanza kushushwa, au wakati Mungu sasa ana plani kwamba huyu jamaa nimshushie sehemu fulani, ana dream. Shetani anaona, shetani anaona kuna wasoma nyota, kuna wasoma nyota wapo kuzimu, wanasoma, wanaona kabisa kesho yake huyu jamaa huyu kesho yake ni kubwa. Wanaona, wakiona wanaanza kupigania, kupambania, kuvuruga ule mwili unaotengenezwa. Unashangaa watu wanatengeneza mwili, ule mwili wanaanza kupambana nao, mara mimba si imefanya fanyeje, mara mama mjamzito amefanyeje, mara amezimia, tabu nyingi. Hiyo ni vita ya kushushwa. Sasa ni vita imeanza. Unapobahatika ukazaliwa, vita vingine vinaanza, katoto kameumwa, kamefanya fanyeje, ni vita vingi. Lakini ukiishi ukakua kwa wakati wa kusoma kwako, vita vingi, yani vita unavielewa mwenyewe, vipo. Hivyo ni vita juu ya hatima ulioibeba. Usiogope, utashinda. Kataa kushindwa, jinenee maneno ya kushinda hata kama hauoni njia. Jiambie mwenyewe, mimi ni mtu mkubwa sana katika ulimwengu huu. Mimi ni mtu hatari sana katika ulimwengu huu. Mimi si mtoto, mimi ni mkubwa mno. Mimi si mtu wa kushindwa. Jiambie, andika kabisa kwamba wewe ni mtu mkubwa. Andika namna unavyojiona, alafu unaweza ukaprint kabisa ukabandika kwenye chumba chako, ukabandika ukaona yaona. Ubongo utanasa. Ubongo kazi yake ni kunasa vile vitu ambavyo umeviandika na unavyojiambia mara kwa mara, utanasa. Na ukishanasa mema yote yataanza kukufuata. Kwa hiyo utashinda, utashinda. Health life to you.